Ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu kwa kipindi cha Januari 2023 hadi 2024 inaridhisha kiasi fulani, kwani kumekuwa na matukio mbalimbali ya uhalifu kama vile vitendo vya ubakaji, ulawiti kwa baadhi ya wanafunzi katika shule zetu za Utemini, Sabasaba, Bomani, Seke Sekondari pamoja na Utemini Sekondari. Kumekuwa na matukio ya mauaji lililojitokeza eneo la Sabasaba, polisi wanaendelea na uchunguzi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kumetokea matukio ya uvunjaji ambako mpaka sasa polisi kata kwa kushirikiana na idara ya polisi wanaendelea kufanya upelelezi ili kuona akina nani wanaleta uharibifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme katika hilo swala la ulinzi na usalama ni swala letu wa Tanzania, hasa wazalendo. Tujitahidi, tupambane. Mwenyekiti amesema maneno mazuri katika hili eneo. Mambo ya udokozi yamekuwepo, lakini tumeendelea kufanya vikao vya ulinzi na usalama katika mitaa mitatu ambako wananchi wameeleweshwa kuhusu ulinzi wao binafsi, mali zao na kuendelea kuripoti matukio ya uhalifu kwa wakati. Usafirishaji haramu wa binadamu na ulanguzi wa binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu imeendelea kutolewa kuhusiana na usafirishaji haramu wa binadamu na usalama wa mtoto imetolewa kwenye maeneo mbalimbali kama vile gereji za magari, vikundi vya michezo na kwenye vikundi vya kina mama vya vikoba. Aidha, elimu ya kujikinga na ukatili wa kijinsia VVU na tiba shufaa imeendelea kutolewa na vikundi vya ulinzi na usalama wa mtoto shuleni vimehusisha viongozi wa serikali pamoja na wanafunzi vimeimarishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya ulinzi, hali ya usafi wa mazingira katika kipindi cha Januari 2023 hadi Januari 2024, usafi wa mazingira katika kata ya Utemini umeendelea kufanyika katika mitaa mitatu yote mitatu. Hapo awali zoezi lilikuwa linafanywa kwa kuchukua taka na kupeleka dampo, lakini kupitia manispaa ya Singida, kupitia mapato ya ndani, halmashauri ya manispaa imeweza kununua gari mbili mpya za taka, ukijumlisha na zile gari zingine. Sasa tunakusanya taka kwa kupita kwa kila mtaa. Mwanzo tulikuwa tunakusanya taka kwa kutumia vikundi maalum vilivyoundwa na wanajamii kwa kila mtaa. Kwa sasa zoezi hilo sasa la uzoaji wa taka linafanyika kwa kutumia magari maalumu na kwa ratiba maalumu, ambapo kata ya Utemini gari linapita kila siku ya Ijumaa.
Diwani alipoingia madarakani alipiga kelele sana katika miundombinu ya barabara, na sisi tulijaribu kumtuliza sana katika hili ili tusifumue miradi hii ambayo imesema hapa mhandisi. Yaani kama tumewaumiza, lakini katika kuwatakia mema zaidi. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Utemini ilikuwa imepangwa katika miradi ya TACTIC Phase 3. Siku za nyuma miradi hii, mhandisi yuko hapa, ilikuwa inaitwa miradi ULSGP. Yaani miradi iliyofadhiliwa na Benki ya Dunia. Na miradi hiyo kwa mara ya kwanza tumefanya miradi ya stendi mpya na barabara za Majengo. Lakini miradi ya pili tumefanya barabara za manispaa ambazo zinagusa kata ya Ipembe na Majengo na barabara za Mitunduruni zinazogusa pia na Minga ambako Mheshimiwa Mkoko na Mrua ipo. Lakini phase 3 iko Utemini na inaenda kutengenezeka sasa. Na amepigana sana Mheshimiwa diwani wenu Kawawa Mjoi. Imetoka kwenye miradi ya ULGSP imeenda kwenye miradi ya TACTIC, na leo hii mimi mwenyewe ni shahidi na mwenyekiti nafikiri na wewe ni shahidi. Makonsultant wengi wako hapa wa Ethiopia, wageni mbalimbali wanatembea kwenye kata hii sana na kata ya Misuna.
Kujenga, kudesign zile barabara ambazo tunategemea mpaka mwezi wa 4, designing mhandisi atanisaidia pale, itakuwa tayari. Alafu mwezi wa 5, wa 6, wa 7 watatangaza tenda. Mwezi wa 8 kama Mungu atajalia kuendelea, kandarasi atakuwa site, au sivyo engineer?
Na moja ya mambo tunaenda kukumbushana ni pamoja na wajibu wetu sisi kama viongozi. Uongozi si jina. Uongozi sio kushinda kwa kura. Uongozi ni jina, kushinda na kutekeleza ipasavyo majukumu yako ambayo unatakiwa kuyafanya kwa nafasi uliyokabidhiwa. Wako viongozi anajiita mimi mwenyekiti, mimi katibu, lakini hufanyi kitu chochote ambacho katibu anatakiwa akifanye, mwenyekiti anatakiwa akifanye. Hayo ndiyo mambo ambayo leo pia tunakwenda kukumbushana ili tunapotoka hapa basi kila mtu akavae viatu vyake sawia, ili tuhakikishe kwamba tunakwenda kufanya kazi ya kukijenga chama chetu, chama ambacho tukijenga sawa sawa, maendeleo katika nchi ya Tanzania yatatokea. CCM oye! Chama kinazo taarifa. Wako watu ambao badala ya kufikiria tunashindaje uchaguzi wa 2024 unaofuata mwezi Oktoba kesho kutwa, wako watu wanafikiria kuhusu 2025 nafasi za udiwani, ubunge na urais. Ndugu zangu, huo ni ubatili, huo ni usaliti, huo ni dalili ya kutaka kukiangusha chama makusudi, na chama hakitakubali watu wa namna hiyo. Niwaombe na kuwasihi na kujisihi mimi mwenyewe pia, ndugu zangu, hebu tuachane na mawazo ya 2025. Muda wake ukifika, fomu zitatolewa na kila mtu atakuwa na nafasi ya kuchukua fomu. Ninawasihi sana, tumwache diwani aliyeko madarakani Mheshimiwa Kawawa Munjori afanye kazi zake kama anavyotakiwa kufanya, na kama unautaka diwani, subiri muda ukifika, wananchi wakikuona